Hivi nikuulize, Casablanca yuko wapi? Tulikubaliana aje hapa awai, aje afanye kazi, lakini mi nimemtafuta, nikimpigia simu yake apokei, hakuna kitu chochote ambacho kinafanyika juu yake. Alikuwaga kwamba kuna mahali popote ambapo anaenda?
Hapana dada, mimi nilifika hapa mwenyewe na kuendelea na shughuli. Sijamwona Casablanca. Hata mimi pia nilimpigia, lakini hapatikani. Sijui alikoelekea ni wapi, ama awezekana labda yuko nyumbani kwake, labda anaumwa ama amepata shida.
Sidhani mdogo wangu, ninavyomjua Casablanca, yani akakaa nyumbani kwake amepata shida na asinipigie simu akaniambia, sijui. Labda ngoja nitume mtu aende akamwangalie, kwa sababu tulikubaliana leo siku ya usafi, tena usafi mkubwa, ili jioni tutakapofanya kazi tunafanya kazi yani bila shida. Sasa yeye mwenyewe vipi tena jamani? Mbona kaanza mambo ya marinjerinje jamani? Mbona ananitafutia ubaya huyu mtoto, eh? Ngoja nisiseme sana, nimtafute kwanza.
Ni kweli dada, bora tumtafute kwanza, ama mimi niende nyumbani kwake nikamwangalie kama yupo. Lakini pia kazi za hapa zimeshamalizika. Tulifanya usafi mimi pamoja na kaka Nestori, na hakuna sehemu ambayo imebakia, labda tu kupanga viti na kuweka vitu sawa hapa jikoni. Ndio maana nilikuwa hapa. Unataka niende ama tuendelee tu tumalizie hapa hizi kazi?
Lakini pia mdogo wangu ilibidi Casablanca aelewe hii kazi yetu sote, hii kazi yetu hapa ni sehemu ambapo panatuingizia kipato, ni lazima tupajali, tufanye usafi. Yaani mtu yoyote hatakiwi kumtegea mtu mwingine, sote tunatakiwa tufanye usafi na tushirikiane kwa pamoja. Sasa kama yeye atakuwa hatoi taarifa yoyote na hatokei, maana yake ni kwamba anataka kunichokoza. Nitamuondoa kama loni, yaani hata sitojali kwamba rafiki yangu sasa anaanza kuniharibia katika kazi. Rafiki gani huyu?
Nakuelewa dada, lakini ni mara ya kwanza Casablanca kuweza kuchelewa kwenye kazi kama hivi. Mimi naona nimalizie hizi kazi zilizobaki hapa, tuweke kila kitu sawa, alafu nikamwangalie kama atakuwa na tatizo lolote, basi dada, nitakuja kukwambia. Lakini kama kutakuwa hakuna shida, pia nitakwambia hakuna kitu chochote ambacho nitakachokuficha, kuliko sisi kukaa na kuanza kufikiria kwamba labda yuko huku, labda yuko kule, labda ana shida hii, ana shida ile, eh?
Sawa mdogo wangu, hakuna shida, we pambana mdogo wangu. Haya, ngoja mimi nikakusaidia zile kazi za kupanga viti kule, ili usilemewe na kazi, ukaja ukanichukia bure, ukasema udada jamani, ananifanyisha kazi kama punda, ye mwenyewe tu anatembea kidosi. Hapana, mimi nafanya kazi kama nyinyi.
Baba, nilikuwa naomba unitafutie kitu cha kuweza kufanya huko ofisini, kwa sababu mimi kwa kweli nachoka sana kukaa nyumbani bila kufanya kitu chochote. Unajua mamangu alinizoesha kufanya kazi hata mbili tatu, kwa hiyo ni vigumu sana mimi kuweza kukaa hapa siku nzima, na unajua haya mazingira bado sijayazoea vizuri. Baba, tafadhali naomba ufanye ima, hata kama ni kwa kujitolea tu kwa mwanzoni, mimi niko tayari babangu.
Cindy binti yangu, kesho utakuja pale ofisini, huwezi kukosa kitu cha kufanya. Vitu vya kufanya viko vingi tu, ili mradi uweze kujituma katika kazi, kwa sababu katika ofisi yangu haijalishi kwamba wewe ni mwanangu ama ni nani. Utakapokuwa mzembe, maana yake ni kwamba nitakuondoa bila kujali kabisa. Mimi nataka watu wanaofanya kazi na wako serious na kazi. Sitaki watu ambao wanakuja kufanya mchezo katika ofisi. Hilo sitolivumilia.
Baba, usijali kwa hilo, na kuhakikishia tena hautojutia mimi kuweza kunipatia kazi yoyote ile, nitaifanya. Sitojali kwamba mimi ni mtoto wa mzee Frenki. Nitafanya kazi kwa bidii, nitajituma katika kazi utakayonipatia, na nitahakikisha kwamba nitavumbua vitu ambavyo vitasaidia kampuni. Baba, mimi sijazaliwa legevu na sikuzaliwa kwa kupewa kila kitu. Tumekuwa tukipambana mimi na mama yangu, na hiyo imenijengea hari ya kutaka kufanya kazi.
Basi jitahidi kesho asubuhi na mapema tutaondoka sote na tutaenda kazini. Nitakukabidhi kwa HR, atakutafutia kitu chochote ambacho unaweza kufanya, na nikiona improvement zako, basi nitakupatia sehemu ambayo unaweza kukaa na kufanya kulingana na qualifications zako.
Nimefurahi sana wewe kuweza hata kufikiria masuala ya kazi, kwa sababu mwenzako huwa hata afikiriage hayo masuala ya kazi. Yeye huwa anaamua tu kile ambacho kichwa chake kinachompeleka.
Hivi wewe nikuulize swali, mwenzako amekaa kule anaongea na baba yako masuala ya kazi, wewe hujawahi hata siku moja kuweza kufikiria kwamba ni nini unachotaka kukifanya? Kila wakati unakuwa kama mtoto tu. Huoni kama haka katoto kamekuja kuchukua kila kitu katika kampuni? Kanamfuata baba yako hapo nyuma nyuma kama vile mkia wa kondoo, eh? Huoni kwamba huyu akishajua hizo kazi ambazo anazomuomba baba yako, baba yako leo na kesho kutwa hayupo, huoni kwamba atachukua kampuni na wewe utakuwa wapi? Angalia sasa hivi hela zote babako amechukua.
Mama, mimi mwanzoni nilikuwa sifanyi kazi. Sasa kwa nini sasa hivi unanipigia kelele za kazi? Ye kama anataka kufanya kazi akafanye kazi. Kwanza hata hapa nyumbani mpenyewe sitaki kumuona. Bora aende huko, ananichefua. Alafu mama, wewe badala uongee na mume wako, aturudishie pesa zetu kwenye akaunti. Umekaa hapa unaongelea masuala ya kazi. Mimi na wewe tulikuwa tufanye kazi. Tulikuwa tunakaa nyumbani. Na mama, unajua jinsi ambavyo mimi sipendi kujichosha. Sitaki kuumiza akili yangu kabisa. Eh? Mama, hebu niache bwana. Dadi kashanitia aibu. Na bado na wewe tena unakuja hapa unakuja kunisumbua.
Hivi wewe unaona kama nakusumbua wakati napigania maslahi yako ya baadaye? Wewe hivi Rian, una akili timamu katika kichwa chako? Wewe ubongo wako huo unawaza vitu gani? Unajua yani nyinyi mtabaki mikono mitupu kwa upumbavu wenu. Sio wewe, sio kaka yako. Mnaonekana ni watu ambao hata hamwezi kufikiria haraka. Mimi nimezaa watoto wenye ubongo mzito. Najaribu kukuonyesha kwamba haka katoto kamekuja kuchukua kila kitu hapa nyumbani kwetu, lakini huwezi kuona hilo. Una kazi ya kukaa tu hapa ni kunyosha nyosha vimikono na nini kama vile umevunjika.
Mami, siwezi kwenda kwa dadi eti ndaenda kumsumbua nataka kazi wakati mimi sijawahi kuomba kazi hapo kabla. Atajua kabisa huu ni udhalimu. Atajua kwamba tunataka kumchezea mchezo. Mami, muache huyo msichana aende akafanye kazi. Na hizo mali zote zitakuwa ni za kwetu. Unafikiri dadi akiwa hayupo, nani ambaye atamiliki mali? Kaka Robert anaweza kuacha, lakini mimi siwezi kuacha. Ni lazima nichukue kilichokuwa changu. Tena ingewezekana dadi angenipa kuanzia sasa hivi. Sema tu ndo hivyo, mume wako ana kiroho cha kukunja, ana kiroho cha kupinda kama mshale wa nani, wa kulia swala huko.
Hivi we kipara kapeto, badala uniandalie chai, mtoto wa bosi wako, umekaa unazungusha tu hicho kipara huku ndani. Uliletwa kuja kuzungusha kipara? Eti wewe, mimi ni mtoto wa bosi wako. Mimi ndo ambaye nimefanya mpaka wewe ukaletwa hapa ili uweze kunihudumia. Au ulifikiri ulikuja hapa kuja kutembea? Ulisikia kwamba kuna makumbusho ya taifa hapa ama kitu gani kilichokuleta? Eh? Kazi zenyewe kumaliza umalize. Una kazi ya kutoka huku kuzungukia huku. We mtu gani wewe? Na denge lako kama vile umefiwa. Una kichaa.
Yaani unanitukana mimi wewe? Mimi kapara kapato. Sikiliza nikwambie wewe msichana, wewe sio mtoto mdogo, hujakatwa hicho kimikono. Mimi na wewe si kama tu tumelingana. Sema wewe una nywele, mimi nina upara. Wewe mwenyewe ukinyoa utakuwa tu kama mimi. Sasa sikiliza nikwambie, hiyo chai mimi nimeshakunywa yote. Sasa wewe utakwenda kujipikia huko jikoni na umpikie na mama yako. Umesikia? Na ukikataa, nakwambia tena, utanijua mimi ni nani. Umesikia wewe? Unampigia kelele nani?
Hati unasema nini wewe? Unasema nini? Sijakuelewa vizuri. Mimi niingie jikoni nikampikia chai mama yangu na mimi? Ulikuja hapa nyumbani kwetu kwa sababu gani? Eti wewe sio uliokotwa huko barabarani uje hapa kwa ajili ya kupata hata vipesa viwili vitatu vya kuweza kujikimu? Unataka kuniambia mimi nikampikie mama yangu chai? Unawenda wazimu kichwani mwako wewe. Nimeelewa. Mtu asiyekuwa na nywele mara nyingi huwaga na kwepogi kama akili zake sio nzuri. Una eti nikapike chai kwa vidole nilivyokuwa navyo, nimeweka kucha zangu juzi tu, nikapike chai. Unawenda wazimu wewe? Hebu nenda huko jikoni, nenda kapike chai, pumbavu wewe.
Na mimi nimesema hivi, siendi kupika chai. Nikapika chai ya nini? Chai ya kufanya nini? Ya nyinyi watu wazima? Kwani hapa kuna kaa mtoto kachanga? Kuna kakitu kanalia ng'a ng'a ng'a. Wewe usinicheze wewe. Usinicheze akili. Una kazi ya kunitukana tu hapa. Unanitukana. Yaani nikifanya kazi, na nimesema sasa sifanyi kazi. Na nione mtu yeyote ambaye ananifanya kitu chochote. Na hapa siondoki. Nimesema siondoki. Nitakaa hapa hapa. Nione sasa mtanifanya nini.
Wewe ni mzima akili kweli?
Sasa nadhani kuanzia sasa hivi kutakuwa kuna shida huko nyumbani, kwa sababu nimekutafutia sehemu ya kukaa, nimekutafutia sehemu nzuri ambayo utakaa wewe na utanilelea mtoto wangu vizuri. Haya yote nayafanya kwa ajili ya hicho kiumbe ulichonacho huko tumboni. Irene, Tambua kwamba hicho ulichokibeba kina thamani kubwa sana katika maisha yangu. Nimekisubiri kwa muda mrefu, lakini sikufanikiwa kuweza kukipata. Lakini kwa sasa Mwenyezi Mungu ameonyesha ukuu wake. Kwa hiyo ni lazima nikilinde kwa gharama yoyote.
Cha msingi ni kwamba umenipatia sehemu ya kukaa. Hayo mambo mengine unayajua wewe mwenyewe. Peter, mimi nataka kuhama hata leo kwa sababu nataka amani. Nataka nikae sehemu ambayo nimetulia. Tena unitafutie na mfanyakazi wa kuweza kunisaidia kazi, kwa sababu huko tunakoenda nitashindwa kufanya kazi na siwezi kukaa mwenyewe kama jini, kwa sababu huyu mke wako kwanza, jicho analonikata kila wakati ni kama vile anataka hata kukata ili tumbo liweze kutoka hapo chini. Sipendezwi naye kabisa. Sijui kwa nini ana hasira kali namna hiyo. Nilishamweleza mazingira mazima, sikuhitaji Peter hata kidogo. Kama utamlea mtoto wako, mimi niko sawa.
Unawezaje kusema kwamba unihitaji mimi jinsi ambavyo ninavyokuhangaikia? Irene, naweza nikawa na mke wa ndoa, lakini hiyo haimaanishi kwamba mimi nishindwe kukuhudumia wewe. Najua kwamba umebeba kitu cha thamani katika tumbo lako. Lazima nitakuhudumia na kumhudumia na mwanangu, na ndio maana napambana huku na kule. Irene, naweza kuwa nilifanya makosa katika namna ya kumtengeneza huyo mtoto, lakini ni kitu ambacho nilikuwa naomba na niko tayari kusahihisha makosa yangu.
Ndo ilikuwa uje unibake mimi? Ndo ulikuwa uje unibake mimi? Halafu unaniambia uko tayari kusahihisha makosa yako. Peter, sikiliza nikwambie. Wewe nipeleke huku ambapo ulikonipangishia. Muhudumie mtoto wako. Lakini wewe una bahati nimebeba maisha ya mtu tumboni kwangu. La sivyo ningetamka maneno ambayo sijui kama yangekuwa maneno mazuri kwa upande wako hata kidogo, kwa sababu ni bora ungekaa chini na mimi ukazungumza kuliko njia uliyopitia.
Kiukweli naelewa hilo. Tafadhali naomba nisamehe na usikasirike kila wakati, kwa sababu utamfanya hata mtoto tumboni aweze kukasirika. Mimi nitapambana kadri nilivyojaliwa ili niweze kukupigania wewe pamoja na mtoto.
Hivi kakaangu, unajua Casablanca yupo? Casablanca wanasema kwamba kabeba kibegi kaondoka asubuhi. Casablanca ananichezea, unajua. Yaani Casablanca ameshindwa kuniambia hata kama kapata tatizo anataka kwenda sehemu, angeniambia mimi nijue. Unajua tumemsubiri ile kufanya usafi hayupo. Sijui nini, nikaona yawezekana labda kweli mtu kapata shida ama ameanguka ndani, hana mtu wa kumsaidia, nikaenda. Kwenda pale naambiwa kabeba kibegi asubuhi na mapema, wajue alikoelekea. Casablanca hakunifanyia mimi hivi. Yaani Casablanca anafanya mambo ya doni.
Lakini dada yangu, Casablanca hajawahi kufanya hivi. Yawezekana labda kuna kitu ambacho kimempata, hatujui. Labda ungesubiri kwanza, ni lazima atarejea na kuja kukuelezea ni nini kimempata, ndipo utaweza kukaa na kumpa onyo kwamba wakati mwingine ikiwa anatoka basi awe anakutaarifu ili usimtegemee. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi kusema kitu chochote sister. Si unajua sote ni binadamu, tunatenda makosa, na hili ni kosa la kwanza kwa Casablanca.
Naelewa kaka yangu, lakini sasa yaani hata meseji basi angenitumia akaniambia, mwana, unajua leo mimi sitokuja huko, mimi labda nimepata changamoto naenda kuzitatua. Mimi ningemuelewa. Sasa mtu anaondoka tu kimya hivyo, yaani anakuachia wewe majukumu yote, alafu baadaye mwisho wa mwezi atakuja kutega kimkono, anataka hela kamili. Hiyo hela kamili inatoka wapi wakati kuna siku hajafanya kazi, eh? Tena kaondoka hajamwaga mtu yoyote, kajiondokea yeye mwenyewe. Wewe unaona hiyo ni sawa kweli? Unaona iko kitu kinaweza kufaa?
Nakuelewa dadangu, lakini msamehe kwa leo. Hebu tumsubiri kwanza mpaka afike. Unajua wakati mwingine mitihani inaweza kukufikia ukashindwa namna utatuzi, ukawa tu umeshafanya mambo ambayo wewe unaona ni sahihi, kumbe mambo yenyewe uliyoyafanya pia ni mabaya. Hana, mimi nakujua sana una ubinadamu. Tafadhali hebu tumsubiri mpaka aweze kurejea, na asiporejea basi tutajua labda ilikuwa ni njia yake ya kuweza kuacha kazi.
Sawa kaka yangu, mi nimekuelewa. Basi twende tujipange tukahudumie hivi hivi tulivyo, eh? Kama angeniambia ningepanga mtu mwingine shift, lakini kwa sababu hajakuniambia basi twende. Hata mimi mwenyewe nitageuka leo nitahudumia, kwa sababu ndo kazi yangu niliyoanza nayo na naipenda sana.
Tulikwambia wewe uweze kumrejesha huyo mjukuu wako hapa, tuweze kuendelea na kazi zetu za kitamaduni zetu, lakini imeshindikana. Tulikupatia muda wa kuweza kulifanya hilo, lakini pia imeshindikana. Sasa nataka nikuambie, sisi kama Wachawi wakuu tumeamua, tukishindwa kumtoa mjukuu wako kafara, wewe ndo utakuwa kafara yetu, kwa sababu tumehitaji damu kwa muda mrefu. Tulimtuma pia huyo mjukuu wako huko kijiji, huko mjini aweze kutusaidia na kutuletea chakula, lakini hakuna kitu chochote. Hatuwezi kufa na njaa.
Jamani, nilimtafuta katika rada lakini hakuonekana. Sijui ameelekea wapi. Unajua yule mtoto ameshakuwa mjanja jamani, msiniue kwa sababu bado nahitaji kuishi. Nawahakikishia nitatafuta damu ambayo itakuwa ni damu safi ambayo tutaweza kushirikiana sote na kuweza kupata chochote, lakini msiniue kwa sababu bado nahitaji kuishi. Yule mjukuu wangu sijui irada yake ilielekea upande gani, imepotea.
Tayari tumeshakupa muda wa kutosha, tumekupa muda wa kutosha kuweza kumtafuta katika rada. Tulikwambia uweze kumfungia kifaa maalum ambacho utaweza kumuona popote pale atakapoenda, lakini wewe ulifanya mchezo. Kwa sababu gani? Ulikuwa utaki mjukuu wako aweze kutolewa kafara. Sasa nakuambia sisi tutakutoa wewe kama kafara. Hatuwezi kufa, hatuwezi kuruhusu jamii yetu ikaangamia kwa sababu ya watu wengine. Tayari ameshakwenda kuchanganyika na binadamu. Maana yake ni nini? Ni kwamba atakuwa kama wao, binadamu wa kawaida.
Tafadhali hebu kaa kikao nao wengine, kaa kikao nao wengine, waambie kwamba mimi naweza kuwapatia damu safi. Na kwa kweli sio kwamba nilikuwa sitaki kumtoa mjukuu wangu, ni kweli simuoni katika rada. Mnaweza kumtafuta na iwapo mkimuona, basi mnaweza kuniambia niende huko na kwenda kumchukua. Haonekani jamani, ja, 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 ja. Msinitoe kafara jamani, nahitaji kuishi na jamii yangu.
Wewe sio wa kutupangia ni nini cha kufanya, kwa sababu tayari umeshafanya makosa. Mkosaji hawezi kupanga, sisi ndio tutakaoamua.
Yaani nikikuangalia hivi, nikikuangalia napata hasira. Yaani naona familia yenu namna ilivyokamisha mambo yangu. Amtaki kabisa niweze kuishi maisha ya kitajiri, yaani ya kitajiri. Mkampeperusha Stan. Mwambie mama yako hiyo tabia iache kabisa. Kila mtu mtaani anasema ni mama yako. Yaani hamkuona furaha kabisa. Na huyo Stani kwa sasa hata kuonekana hawezi kuonekana. Mnawezaje kufanya kitu kama hicho? Kwani mnakuwa wanyama? Ina maana mimi ningeolewa, nyie mngepata mngepungukiwa na kitu gani?
Tena ushike adabu yako, ukome kumwambia mamangu kwamba ni mshirikina. Umesikia wewe? Sikiliza nikwambie, hicho kilichokutokea ulikitaka mwenyewe kwa sababu ya upumbavu wako. Wewe ni mjinga, wewe pamoja na mama yako. Unawezaje kwenda kuolewa na mwanaume usiyemjua? Unaenda tu unaparamia, kisa umeona gari. Wewe ni zezeta, wewe ni tena usitake nitamke maneno ambayo utajuta kabisa kuweza kuyasikia, na bado utaachika kila kwenye ndoa utakayoenda. Tena kukuacha sawasawa, angetakiwa kuache siku ambayo akukatae pale mbele za watu.
Yaani nilijua tu, nilijua utatamka hivyo vitu, utatamka tu. Si unaona namna ambavyo unavyotamka? Maana yake ni kwamba nyinyi ndio ambao mliamua maisha yangu yawe hivi hivi. Nyinyi mnawezaje? Mnawezaje kuwa na roho ngumu namna hiyo? Yaani hata kama mamangu amewakosea, lakini sio namna hiyo. Stani alikuwa ni tajiri. Aliyekuambia kwamba nilitetemeka na gari ni nani? Tulikubaliana mimi na Stani. Ulitaka tukubaliane na mizimu ya kwao? Sikiliza nikuambie wewe Hana, na wewe atakukuta. Unafikiri huyo Robert atakuoa? Atakutawanya tawanya na kukuacha hapo.
Kweli wewe ni mtu ambaye asiyekuwa na akili timamu. Unakaa unanipangia mimi na Robert. Robert aniache asubuhi, aniache jioni, aniache nini? Angalau unaijua familia yake. Wewe ulikuwa unaijua familia ya Stan? Ulikuwa unamjua huyo Stan? Stan yupi ambaye hana makazi hata mahali pa kukaa? Ukaenda ukamparamia, eti tajiri. Tajiri wa wapi? Utaweuka sana mwaka huu usipobadilisha mienendo yako na mkabadilisha huo uenda wazimu wenu wewe na mama yako. Nakwambia utateseka katika haya maisha. Hayo mawigi unayovaa yatang'ooka kwa sababu sehemu ya kichwa cha kukaa kitakuwa hakipo, utakuwa chizi.
Yaani Hana, unaniombea mimi uchizi? Unaniombea mimi uchizi? Nakwambia sitokuwa chizi katika jina la Yesu. Nitakuwa mzima tu.
Akachuchu, akachuchu, unajua umetu akachuchu, yaani ulimwaga ubwabwa, ubwabwa tukala mpichi kwa sababu yako akachuchu. Ukamwahidi mtoto wa watu unaenda kumuoa, ukamwacha hapo.
Akiwa amejipaka yale matakataka mekundu mdomoni na huko kwenye macho akiwa macho yanaonekana kama vile ni Akachuchu, Akachuchu. Kwa nini umefanya hivyo Akachuchu?
Hivi wewe mzee unanifuatia kitu gani? Halafu hilo jina nishakwambia usilitumie. Mimi naitwa Stani. Hilo ndo jina linalofahamika. Yaani wewe mzee kunijua sana kunaanza kuleta matatizo sasa. Kwani sikukulipa? Sikukulipa? Ungeenda ungemuoa wewe. Ulishindwa nini kumuoa wewe? Akachuchu, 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 Akachuchu nini? Hebu niite Stani. Wachana nao majina ya ajabu ya huko nilikotoka. Nikwambie tu we mzee, usije ukaniletea mauzauza. Sipendi mauzauza yako.
Akachuchu, hiyo ni laana. Ni laana Akachuchu. Unawezaje kufanya kitu kama hicho Akachuchu? Yule ni binadamu. Yaani ungemwona namna ambavyo lile rinda lilikuwa linatawanyika alipokuwa akikimbia. Wewe mwenyewe ungekuja tu uweze kuja kumuoa. Akachuchu, mambo uliyoyafanya sio mambo mazuri. Unafikiri jamii yote inamtizamaje yule kama mtu mwenye mkosi? Akachuchu, yule binti alikuwa ni mzuri. Sasa kwa nini ulikimbia? Mimi nilimuona kama malaika na alivyopapwa alikuwa kama mwanasesere. Akachuchu, ukatoka mbio.
Tatizo lako wewe mzee, unaendekeza sana tumbo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi sijali wala sina mawazo yoyote na huyo msichana, na wala sikuwa sitaki mke. Nilikuwa nina mipango yangu. Kwa hiyo usije ukamwambia mtu yoyote kwamba umeniona. Mwache aendelee, atapata bwana mwingine atamuoa. Mimi sikuwa bwanake na wala sikuhitaji kuwa bwanake. Au kama wewe ulimpenda sana ukamwona anapendeza, ungeenda kumuoa wewe.
Akachuchu, hayo ni matusi, siwezi kukubaliana nayo. Ni matusi Akachuchu. Eh? Akachuchu, nani aliyekulaani wewe? Kijana mzuri lakini mbabaifu.
Ise, nitakuzingua sasa hivi. Nitakuzingua sasa hivi, nisahau hata hicho kidevu nilichobeba kilichojaa ndevu nyeupe. Toka.
Najua wewe ni kati ya watu ambao wamefurahi sana binti yangu kuweza kuachwa siku ya harusi. Lakini wacha nikwambie, kama una mpango wowote na yule kijana, kwa sababu mara ya kwanza kabisa yule kijana alipokuja nyumbani kwangu, wewe ulianza kupiga kelele, sio mtu mzuri, sijui nini, sijui kimepanda kimeshuka. Wewe ulijuaje kwamba yule sio mtu mzuri? Ina maana wewe ulikuwa unafahamiana na yule kijana. Sasa nataka uniambie mahali pa kumpata yule kijana, kwa sababu wewe ulisema kwamba unamjua yule kijana. Niambie ni wapi ambapo naweza kumpata yule kijana, kwa sababu hawezi kufanya tu mchezo na familia yangu akaenda. Doini, sidhani kama ni kitu kizuri wewe kupita na kumlaumu kila mmoja. Wewe ni makosa yako. Ulitakiwa kukaa na kutafakari kwanza kabla hujakubaliana na hiyo ndoa. Ngoja nikwambie, yule kijana hana shughuli zozote za msingi. Ni mtu ambaye anakaa huko mtaani, anazunguka zunguka, hata wazazi wake hawafahamiki, kwa sababu hata ukimuuliza historia yake hawezi kukwambia. Sasa unategemea mimi nitamtoa wapi? Nitamtoa wapi? Eh? Hakuna mahali popote ambapo naweza kumtoa. Nisamehe sana kwa hilo. Mlikuwa mna wivu kwa sababu alikuja akapaki gari kubwa hapa nyumbani kwangu. Kila mtu akawa anasema maneno yake, ni tapeli, ni tapeli, ni tapeli. Angalia sasa, unasema ni kijana wa mtaani. Kijana wa mtaani anaweza kuwa amekaa namna ile, akatoa pesa akanunulia gauni kubwa namna ile. Yaani najua kuna mtu atakuwa labda amemteka. Nataka niweze kukutana na huyo kijana niweze kuongea, na kama nikijua wewe ni mmoja wa watu ambao wanashiriki kuweza kukwamisha ndoa ya Mansur, nakwambia tena, utanijua mimi ni nani. Kwa kweli hapo Doini unaweza hata kupiga ramli. Mimi sio muhusika, na huyo kijana ukija kumjua utajichukia katika maisha yako. Ulikuwa unaenda kumtumbukiza mtoto wako kwenye janga la matatizo. Doini, badilika. Hakuna mtu anayekuchukia wewe, lakini wewe ndo unayejitengenezea chuki katika kichwa chako. Kwa kitu gani ambacho kitakachotufanya sisi wote tukwambie kitu kimoja? Doini, hukunialika kwenye hiyo harusi. Kwa hiyo mimi hayo pia naona ni kama vitu visivyonihusu.
Unaendeleaje na masomo mwanangu? Hujaja hata kunisalimia muda mrefu sana. Ha? Eti Ana, nilikukosea nini? Au kwa sababu wewe na Sia mlikuwa mpatani basi unaona kama huwezi kuja kumsalimia eh? Mzee Frank, ni nini ambacho nilikosea? Unaendeleaje lakini? Vipi masomo? Yanaenda? Ama unaona kuna mahali ambapo panakupa ugumu wa hapa na pale?
Hapana baba, ninajitahidi na sio magumu, najitahidi sana Na wakati mwingine nikishindwa, huwa tunaenda na mwenzangu library tunakwenda kujisomea. Mimi nakushukuru tu baba, kwa sababu kwa kwenda pale nyumbani kwako uliponipeleka ndipo nilipokutana na Robert, na ndipo Robert alipoamua kunisaidia. Baba, wewe ni mmoja kati ya watu ambao walifanya njia zangu kuweza kuwa nyepesi.
Robert anakupenda sana na kukujali pia, na kila wakati amekuwa akikuongelea akiniambia, baba, unajua huyu atakuwa mke wangu na nini. Natumai kwamba hautakuja kumwangusha Robert kwa sababu ana nia na lengo, na nilimwambia Robert popote atakapoona kwamba ameshikwa au ameshindwa, aniambie mimi niko tayari kukusaidia, kwa sababu wewe ni binti mwenye adabu na una uelekeo mzuri na pia unajituma katika kile ambacho unachotaka kukifanya. Pole, nyumbani kwangu mambo hayakwenda vizuri na mke wangu, lakini mimi natumai njia ulioko ni njia sahihi.
Ni kweli baba, nashukuru kwa hilo. Lakini pia pale nyumbani kwako ndipo paliponifanya mimi nikawa jasiri zaidi. Labda nisingeweza kusoma ama kupambana katika chuo kwa sababu ningeona maisha ni marahisi, lakini kupitia yale maisha niliyoyaishi pale yamenionyesha kwamba naweza kupambana na naweza kujitafuta, bado muda ninao. Na kwa kweli hata mimi pia hapo kwa Robert nampenda, namheshimu na kumjali pia. Amenitoa katika matope na anakwenda kunitakatisha.
Nafurahi sana kuweza kusikia hivyo binti yangu, na mimi nawapa baraka zangu, nawaombea ili muweze kuja kutimiza lengo lenu.